Kina mama hawa waliomwombea dua ndugu yetu Muro hapo, haki zake zinatekelezwa vipi? Na sio uonekane kwamba unaomba. Kwenye kuomba huwezi ukaomba kodi yako. Ni kama umeweka fedha zako benki, alafu unaenda kuchukua kwenye benki au kwenye ATM. Ni sawasawa na mwanasiasa au kiongozi anayerudisha maendeleo yako kwa kodi yako wewe, alafu unamshukuru. Huna haja ya kumshukuru, lakini namna gani atatekeleza wajibu wake kwenye jimbo lake la uchaguzi na mengine ya chama cha siasa na mengineyo, ule wajibu na majukumu ya mbunge. Sasa ndugu Muro, Mustafa Muro amekuwa ni kielelezo katika manispaa ya Kinondoni, kwa kuwa manispaa ya Kinondoni ndio manispaa inayoongoza Tanzania kwa kodi za own source. Mapato yake ya ndani ni bilioni 43 bilioni. Unahesabu milioni moja, milioni moja, milioni moja mara 1000 mara 43. Ujaze hii fuso bilioni moja, wengine nyingine bilioni moja mara 43. Ndio mapato ya manispaa ya Kinondoni. Je, mapato hayo yanafanya nini katika manispaa ya Kinondoni? Mapato ambayo manispaa inayoongoza Tanzania kwa mapato, manispaa ya Kinondoni, je, zile fedha zinarudije kwa wananchi wa Kinondoni kuleta kutatua matatizo yao ya kina mama, ya wazee wetu ambao wameshastaafu, ya wazee wetu ambao wanahitaji kutunzwa vizuri na kuhifadhiwa vizuri, ya watoto wetu kupata huduma zilizo bora, ya elimu yetu. Sasa badala ya serikali kuu kuchukua mapato ya manispaa ya Kinondoni, mapato ya manispaa ya Kinondoni NCCR-Mageuzi, ili kukuza utu wetu, yabaki hapa hapa Kinondoni kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu katika manispaa, katika jimbo letu la Kinondoni. Mustafa Muro hilo analiweza, tumempima vizuri, ana uwezo wa kusemea vijana, ana uwezo wa kusemea kina mama, ana uwezo wa kusemea wazee, ana uwezo wake binafsi aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili tumtume na akatekeleza wajibu huo. Ndugu Mustafa Muro, tunakuomba tafadhali.
Kuja na utaratibu wa kutoa elimu inayofanana na watu. Kwa kuwa mitaala yetu hairuhusu, mimi nitajitahidi sana sasa kuandaa wakufunzi mbalimbali, wawezeshaji kuja kupeana hizi elimu zetu. Wa mpira acheze mpira, lakini ajue faida ya mpira na utunzaji wa fedha. Mama lishe ajue faida ya lishe, utunzaji wa fedha. Bodaboda ajue faida ya bodaboda na utunzaji wa fedha. Namna hiyo itaendelea, tafikia hatua nyingine. Muda wangu ni mdogo sana jamani. Naomba nifanye kitu kimoja. Maanake mimi nimeaga kwamba naweza kugombea ubunge. Sasa unajua wako wengine wanapita pita huko wasio hawajaaga sio vipi. Naomba kwa haraka haraka nimtambulishe mke wangu amefika. Ni Anisa. Karibu jitambulishe hapo. Ni vizuri jamani tufahamiane, sio? Mama mwenzenu mjue. Nikiwa mbunge mnamjua mama mbunge, si ndio? Wasalimie mara moja ni neno.
Utu NCCR. Mimi naitwa Anisa kama mlivyoeleweshwa, mlivyotambulishwa. Ninawaomba mumpigie kura mume wangu Mustafa Muro siku ya tarehe 28 mwezi wa 10. Tunaomba pia diwani wetu wa kata hii aweze kupata kura nyingi, na tunaomba pia kura kwa ajili ya rais wetu Jeremia. Asanteni sana.
Vipi tena? Asanteni sana. Nimeaga basi mbona?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.